Hizi shuhuda kwa nini nawapatia? Lengo langu ni moja tu. Nahitaji mkiziona hizi zikutie moyo ya kwamba Mungu anaweza kukutendea na wewe pia. Ndio lengo kubwa. Imani yako irudi kwa Mungu. Ni aibu kukuta mcha Mungu anakuja kanisani alafu anaenda kwa waganga wa kienyeji. Ni aibu. Mtoto wa Mungu unakuwa na hirizi. Mtoto wa Mungu unaenda huko unachanjwa. Mtoto wa Mungu unaenda huko unatoa kafara za wanyama, za mbuzi, za kuku. Mtoto wa Mungu, status yako ni kubwa kuliko hivyo vitu. Njoo kwa Mungu aliye hai, mwambie atakutendea. Mungu wetu hajashindwa. Usisubirie mpaka tangaze siku za maombi kama hizi, siku 7, siku 10 za maombi. Usisubirie huko. Wakati mwingine panga mfungo wako mwenyewe, njoo hapa kanisani, sema na Mungu wako. Mwambie Mungu, haya maisha ya namna hii siyataki tena. Kama Yabesi, niongezee mipaka ya umiliki wangu, na Bwana atatenda. Ila tu kumbuka, katika kila baraka mtukuze Mungu. Usiache kusapoti kanisa kwa mali zako. Zaka na sadaka, vitu. Mungu anaweza kusukuma kwambia leta carpet kanisani kwa ajili ya kanisa lako. Fanya hivyo. Nenda tu muulize mzee wa kanisa, mchungaji, je, mna jambo hilo mnahitaji hapa? Ukuta ndio hitaji lao, nenda kanunue. Laiti tungelielewa hili ya kwamba kama umeweka tiles kanisani, natoa tu mfano, umeweka tiles kanisani, laiti ungelijua hili kwamba kama uliweka kwa moyo wa ibada, watu wakisali pale, kuna baraka zinakujia pale ulipo.